Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mange Kimambi bwana, kama nilivyokuambia, ameiona ile video ya Diamond Platnumz bwana akiwa na Zari the Boss Lady, na hii video bwana, watu wengi wanasema kwamba inawezekana ndio ikawa chanzo cha Zari the Boss Lady bwana kuweza kupigana chini na mume wake, kwa sababu wote wameweza kufutiana picha zao kwenye akaunti zao za Instagram. Mwanaume akafuta picha za mwanamke, mwanamke akafuta picha za mwanaume. Sasa hapa Mange Kimambi akaja akasema, wanawake sisi bwana, Bitu Kinao alipokuwa na Diamond Platnumz roho yake ilikuwa inataka kumtoka Diamond Platnumz alipokuwa akipiga picha na maex zake. Leo yeye kawa ex, anamfanyia hivi Zuchu wa watu, ambapo yeye Mange Kimambi amemuita king'ang'anizi wa watu. Anasema ndio maana nilikwambia Zuchu, ndio maana nilikwambia hakuna aliyeng'oka hapo kwa sababu yako. Wenzio walichoka tu kudhalilishwa kama hivi unavyodhalilishwa, ila wewe kwa vile ni king'ang'anizi Miss Desperate lazima utaendelea kuwepo. Anasema yani ni hivi. Hapa ndipo sasa akaja kumzungumzia pia Hamisa Mobetto, ambapo Mange Kimambi anasema yani iko hivi, katika maex wa Diamond Platnumz aliyoweza kumgomea kutumika ili kumkeep relevant ni Hamisa Mobetto peke yake. Yani Mange Kimambi akiwa na maana ya kwamba katika maex wote wa Diamond Platnumz Hamisa tu ndio aliyegoma Diamond Platnumz kumtumia ili Diamond Platnumz aendelee kuwa relevant kwa watu, kwa sababu yeye jamaa anatumia wanawake ili kuwa relevant. Kwa hiyo hapa manake Mange Kimambi anakuambia Hamisa peke yake ndo mtu pekee au ex pekee aliyegoma kutumika na Diamond Platnumz. Anaendelea kwa kukwambia kwamba Hamisa peke yake ndo aliyegoma. Anasema kwamba kama huamini nenda kasikiliza interview yake ya pili. Anasema kwamba Hamisa ndo ex pekee wa Diamond Platnumz aliyeweza kumove on completely. Naona bwana kwamba Hamisa peke yake ndo mtu pekee aliyeweza kumove on kutoka kwa Diamond Platnumz completely. Takusogezea maoni ya watu hapa tuone wanasema nini. Huyu akaja akasema kwamba wanaomkubali Hamisa Mobetto kwa msimamo tugonge like hapa. Huyu akaja akasema kwa sababu hatakiwa, angekuwa anapendwa naye angekuwemo. Kwa sababu kwamba hamna mwanaume anamkataa mwanamke kama Hamisa Mobetto. Anasema kwamba ni vile tu yeye kaamua kumove on, so hataki kutumika kama kivuli. Yakaja akasema Hamisa ni mwanamke na nusu. Kwa sababu kwamba umeshawahi kuona wapi mahawala au waliozaa wanaachana? Kwa sababu kwamba Zuchu na Carolina Afredi Mtui sijui mpoje. Anasema ila bora Zuchu ana hela, Carolina Afredi Mtui najua ni njaa tupu. Anasema kwamba maana hawezi endelea kuliwa na wanaume za watu hovyo, na ukigoma kuliwa hupewi hela. Yakaja akasema Hamisa anajitambua, ndio maana Mondi hamtaki, sio mwanamke laini laini kama hawa wanaojichoresha tu mitandaoni. Yakaja akasema kwamba kuna tofautisha kujitambua na kutokupendwa. Yakaja akasema kwamba usinene ukamala my dear, haujamsikia Diamond Platnumz akiongea, akiongeaga ndio anamalizaga. Sasa usinene sana hapo, umeshamsikiliza Hamisa tu, haujamsikia kaka mkubwa. Kwa sababu kwamba hivi wewe unaamini kuwa mwanamke kwamba hivi wewe unaamini kuna mwanamke anapendwa na Diamond Platnumz zaidi ya mamake mzazi? Diamond anamtaka mwanamke ambaye watakuwa wanafanya kiki kama hivi. Kiufupi anataka mtu ambaye anakubali kutumika anyhow. Yakaja akasema nyie mnachekesha. Hamisa ana nini? Hamisa ana nini? Msitusumbue bwana. Kama hamjui, kama hatumjui. Anasema kwamba mwacheni akae kona tu huyo dada yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa anajitambua. Anasema kwamba kaanza lini utimu huu? Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hakuna lolote, Diamond Platnumz hakumpenda Hamisa Mobetto, ila alikuwa anapita tu, hana msimamo wowote.
Kwa sababu kwamba lakini mwanamke ni msimamo jamani. Wao wasiokuwa na msimamo ndo wanafanya wanawake tuonekane dhaifu kwa watu tuliozaa nao. Yakaja akasema msimamo gani? Anasema kwamba tumbili akikosa zabibu husema ni chungu. Yakaja akasema pia kwamba tatizo mnaendekeza sana utimu. Dunia nzima inajua kuwa Hamisa Mobetto kwa Diamond Platnumz hapindui, ila alienda kumroga aolewe. Yakaja akasema tulia wewe, mbona Hamisa Mobetto hajataka kutumwa bwana? Alafu hana shida hata ya kutakiwa. Yakaja akasema Hamisa ndo kiboko ya Diamond Platnumz mpaka ukoo wote unajua hilo. Yakaja akasema pia kwamba kabisa, kwa sababu kwamba na ndio nini, na ndio maana mimi anampenda. Yakaja akasema kwamba familia ya Diamond Platnumz hawampendi Hamisa kwa sababu anajielewa. Kwa sababu kwamba kiboko ya kutega mimba, lakini kwamba kiboko ya kutega mimba au alikuwa anawapiga makofi nini? We sema unajaribu kuwarusha roho wenzako kisa shogako Hamisa Mobetto hapendwi, ila Hamisa Mobetto ndo king'ang'anizi kuliko hao wote. Akaja akasema kwamba acha wivu, kama Hamisa kamgomea huyo Zari, na kwamba kama Hamisa kamgomea huyo ni Zari na wamezaa wote. Hamisa bado ni majanga kwa mwanae. Anasema hivyo, kaa kimya watu wa enjoy. Naona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa kama Hamisa kamgomea basi huyo ni Hamisa, huyo ambaye akamkubalia ni Zari Boss Lady, na wamezaa watoto. So Hamisa kwake yeye mtoto wake pamoja na Diamond ni majanga, ndio maana amejiwekea kidogo mbali. Kwa sababu kwamba kwanza mtoto wa Hamisa Mobetto sio wetu, ana baba zake huko, sisi hata hatuhusu. Kwa sababu kwamba Kamange si kanapenda kushika watu masikio kama kalivyoshika Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio maana kanaona hao wanaojisikia kwamba hao wanajisikia na kuwaponda kila siku, kisa masikio yao yanateleza, kameshindwa kuwashika.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.